SAVP TV.
Pamoja katika ukweli.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.
Nimekuwa nikisema sana hili kwa wale ambao wamekuwa yeye wangu milele. Baba yetu Mungu mtakatifu, familia hii uliita wakutumikie hapa. Saa imefika umewaita eneo lingine tena. Hata wao walikuwa hawajui ungewaita wakati huu. Na kwa sababu wewe ndiye uliyewaita kutoka walipokuwa hadi kuja kukutumikia, ukawawezeshe kule wanapoenda. Ninaomba ukawabariki. Naomba ukawaangazie nuru ya uso wako. Naomba ukawajaze hekima na maarifa na kuwapa njozi mpya za kazi kwa eneo lingine. Wapatie marafiki tena wapya kule wanakoenda. Ninakusihi mfalme wa amani, jinsi ulivyokuwa nao hapa, ukawe nao tena upande ule mwingine. Wanabadilisha hali ya hewa, ukawatunze kwa kamba za ulinzi wako. Ninakuomba washiriki na waumini ambao wametamka maneno ya pekee kwa mchungaji wao pia ukapate kuwabariki. Asante kwa sababu ulimpatia makanisa haya ili ayachunge. Ninakushukuru kwa kuwa umempa watu wa kuendelea kumwombea. Na kila wakati mafanikio yanapoonekana, mfundishe kuendelea kunyenyekea kama ilivyo sasa. Ninakutukuza kwa kuwa utawapatia familia hii baraka ya rohoni, baraka ya mwilini na baraka ya uchumi. Wasiwe wahitaji hata kidogo, bali waendelee kushangilia kuwa katika eneo lako. Asante, maana kwa machache haya unakwenda kuwatendea zaidi ya vile tuombavyo, maana we ni Mungu wetu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya mwaka mpya, na mwaka huu mpya ni mwaka ambao dunia yote, kwa mtazamo wangu mimi, inawezekana nisiwe sahihi sana, lakini nashawishika kusema dunia yote wamepumzika siku ya saba. Nashawishika hivyo. Labda kama kuna nchi ambayo wana siku yao tofauti, huenda tunatofautiana tu masaa, lakini ninaamini kwamba wengi sasa wamepumzika hivi. Niseme kwamba kwa umri ambao uko nao wewe unanitazama hapa, itoshe tu kusema kwamba hii ni neema. Hakuna ujanja wa mtu kuwa hapa. Hii ni neema. Na kama ni neema, itufundishe kuendelea kunyenyekea. Nimekuwa nikisema sana hili kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia kwamba tuendelee kuitukuza hii neema. Ninasema hivi kwa sababu yako mambo ambayo nakumbana nayo ambayo huenda na wewe ungeyaona ungekiri hiki ninachokisema kwamba ni neema. Nakutana na watu wengi kuliko wewe. Nakutana na watu wenye changamoto nyingi kuliko wewe. Kuna wakati unamsikiliza mtu anakusimulia, mwisho unasema, Mungu, kama sijawahi kukuambia asante, ninaomba nikwambie asante kimoyomoyo kwa kile ambacho unakiona mwenzako anakipitia. Unaweza ukafikiri kwamba wewe una shida sana, lakini kuna watu ukiwasikiliza unasema hapana, mimi kuanzia sasa sitalalamika tena. Huyu Mungu ametupa neema, na kama macho yako yatafunguliwa uone udhaifu wako na uangalie na utakatifu wa Mungu, utaendelea kunyenyekezwa zaidi. Lakini kwa sababu huwezi kuona kwa haraka, unakimbilia wakati mwingine kuona makosa ya wengine, huangalia kwako. Bwana angeli hesabu mabaya, nani angeweza kusimama? Nani katikati yetu hapa? Nani?
Yupi ambaye ana ujasiri wa kusema amenifikisha hivi kwa sababu nilifanya ABCD? Hayupo. Huyo Mungu atabaki kuwa Mungu. Haleluya. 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 Hatuwezi kulipia chochote, hata zaka tunazotoa. Hatutoi zaka kama kumhonga Mungu, tunatoa zaka kama kutambua baraka zake kwetu. Ndio sababu sielewi lile ombi la wakati wa sadaka, watu wanaposema na wale ambao hawana cha kutoa Bwana. Hey. Hawana. Hapana. Tungesema hivi, na wale ambao wamegoma kukutambua Bwana. Ndio ukweli wenyewe. Mnaoni follow Instagram mlioko hapa, nimeposti video jana, imeliza watu wengi waliokuwa wanaangalia ile video. Ni ya mtoto mmoja maskini, yuko pamoja na mdogo wake, amembeba mgongoni. Amefika mahali ameomba, akapewa kapande kachungwa tu akapewa. Yule mkubwa anamkadiria miaka yake. Sisi wanaume sio wazuri kwenye kukadiria miaka, huwa tunakadiria madarasa kwa sababu ya ada. Nikimtazama huyu mtoto na hisi huenda yuko kwenye darasa labda la kwanza au la pili, lakini amebeba mdogo wake mgongoni. Alipoomba lile chungwa akapewa na mtu ambaye hakujulikana. Na mchukua video sijui kama alijua, akanyoosha tu mkono akampatia. Alipompatia yule mtoto, wakati anapeleka mdomoni, huyu ambaye amembeba mwenzake mgongoni, kale kamgongoni kakanyoosha mkono kuhitaji lile chungwa. Huyu mwingine hakujali kwamba alikuwa analihitaji, straight aliliachilia akampa mdogo wake, yeye akaishia kulamba vidole. Moyo wa pekee namna gani! Lakini wakati huo huo, wewe unanisikiliza hapa, una mtoto wako pale nyumbani ambaye unampa chungwa, analamba sasa, sio tamu. Sijui kama unanielewa ndugu yangu hapa. Nataka tutoke nje ya box. Uthamini kile kidogo ambacho Mungu amekupatia. Haleluya. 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 Kuna utapeli mwingi sasa hivi, na Biblia inasema kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Katika moja ya utapeli ni kwamba kwa sababu wakati mwingine namba zangu zinaonekana kwenye mitandao, kwa hiyo kuna sana napigiwa simu na imekuwa ngumu kwangu wakati mwingine kujua mtu muongo na, lakini siku moja nilipigiwa simu na mtu ambaye moyo wangu uliumia sana. Akawa analia kwenye simu, ananielezea shida zake pale alipo, hana chakula, hana nini. Cha kwanza nilijiuliza kwamba inakuwaje uweze kunipigia simu? Tuko sawa sawa eh? Lakini huna nini? Huna chakula. Kwa nikamsikiliza, nikapotezea. Ikapigwa tena simu wakati mwingine. Sasa mwisho nikasema hapana. Mbona imetokea? Kwa sababu nina limit ya kupokea simu na mimi ni binadamu nachoka. Lakini kilichonishangaza ni kwamba ule muda ambao alisema kuanzia sasa na mimi nipumzike kidogo, ndio muda simu zake zinakuja, na nikisema nipumzike nasukumwa na kitu nipokee. Sijui kama unanielewa hapa. Ndio ule muda ambao na mimi nimechoka, nataka sasa nipumzike, ni kila nikipokea ni yule yule mara tatu. Nikampigia simu rafiki yangu mmoja yuko Arusha. Nikamwambia chukua hii namba, naomba ufuatilie. Huyu mtu ananisumbua lakini nahisi kama sio mkweli hivi. Hebu mfuatilie. Akafuatilia ile simu vizuri, akafika mpaka pale yule mtu alipo. Kufika nyumbani kwake yule bwana akanipigia. Akaniambia, Pastor, Roho wa Mungu atusaidie kupambanua mambo. Nikamwambia kwa nini? Ananiambia nimefika hapa. Huyu mtu alikuwa anaona kama vile akikwambia ukweli hutamsaidia. Hana shida ya chakula kama alivyokuwa anakusimulia, ni kweli. Lakini ana shida ya matibabu, hali yake ni ngumu, ana kidonda mpaka kinanuka. Ila aliona, nimemuuliza vizuri, mbona unamdanganya mchungaji? Anasema aliniambia, akasema nimeona kwamba nikimwambia pasta kwamba ninaumwa, huenda amezoea kuambiwa na watu hivyo waongo wengi. Kwa hiyo hatachukulia uzito, atanipotezea. Ila nikadhani nikimwambia nina shida ya chakula, atanitumia chakula cha haraka ambao ni fedha, ili nikusanye kusanye niende hospitali kubwa. Nikamwambia yule bwana, hebu piga picha unitumie. Akanitumia.
Nikamwambia tuna ndugu zetu wako hapo ni madaktari, jaribu kuwaulizia. Wakasema hii tatizo linatibika tu, ni kwamba alikosa matibabu kwa wakati, lakini linatibika. Gharama yake ni kiasi kadhaa. Tukatafuta gharama matibabu kwa haraka kwa kupigia tu simu fulani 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 fulani, watu wa Arusha, hata sikuhusisha wa Dodoma wala wapi, wa Arusha tu. Wakakusanyana watu kadhaa, wakakusanya fedha, wakampeleka hospitali, akatibiwa. Baada ya kama wiki 4-5 kidonda ikaanza kufunga. Kilichonigusa ni nini? Mpaka amefikiri kwamba huenda akinidanganya ndipo kuna solution. Ni wangapi ambao hivi tunavyoongea wamekosa matibabu na wamevuka mwaka wakiwa na maumivu bila majibu? Lakini ni wangapi hivi tunavyoongea leo wamepoteza zaidi ya 600,000 baa akinywa pombe ambayo inakwenda kumdhuru, lakini ameshindwa kusaidia mtu fulani. Wewe leo umekaa hapa, mshukuru Mungu kuwa mnyenyekevu. Haleluya, haleluya. Kila unayemwona pembeni yako leo mthamini, maana Bwana amedhamiria huyo mtu avuke mwaka kwa sababu maalum. Haleluya. Leo tunapoanza mwaka, natamani sana hili somo la leo likubadilishe maisha yako kabisa. Nalo linasema usipuuze ndoto hizi mwaka huu. Usipuuze ndoto hizi mwaka huu. Katika vitabu ambavyo niliandika na vilisha kwa haraka mpaka sasa hivi sina kabisa, ni kitabu ambacho kinaelezea namna ya kusikia sauti ya Mungu. Moja ya vitu ambavyo vilinisukuma kuandika kitabu kile ni kwamba niligundua kwamba kuna namna ambavyo Mungu anawasemesha watu ila watu hawaelewi wanasemeshwa na Mungu. Na wanasheria wanasema kuto kujua sheria sio sababu ya kuvunja sheria. Yaani unaweza hata mimi niliwahi kukamatwa hapa Dodoma hapa kwa kosa la kuendesha gari na ndala. Nimetoka tu nyumbani nikasema ngoja nikimbie tu hapo na ndala zangu hiyo. Trafiki akanipiga mkono hapo. Baada ya kuangalia, ni kawaida yao trafiki wako hapo wananisikiliza. Walivyoangalia makosa mengine yote wakakosa, kuna moja tu akagundua, akaniambia hebu njoo. Ile nashuka anambia nini hicho miguuni hapo? Nikamwambia ni ndala. Unajua ni kosa? Akamwambia nilikuwa sina habari. Na sikutafuta kwamba anisomee kipengere, lakini nikajifunza kwamba kama wataamua barabarani kutafutia makosa, tunayo ya kutosha kabisa. Yaani hata wewe ulivyokaa tu hapo sasa hivi, serikali ikaamua tu ikutafutie kosa ushtakiwe, lipo. Hata kodi hujalipa zote. Yapo tu. Kwa hiyo usije ukaanza kutembea hivi kifua mbele ukasema mimi kwa sababu sijakamatwa niko sawa sawa. Yaani wakiamua wanatafuta tu jina lako, basi mapato yako yataangaliwa vizuri kabisa, tuletee risiti za kodi. Mwisho utaanza kusema nilikuwa sijui kwamba hata mboga za majani inatakiwa zilipiwe kodi. Makosa yapo tu. Sasa sikiliza, Mungu anapokusemesha na kama hukumuelewa, hiyo sio sababu ya kusema nilikosea kwa sababu sikukuelewa. Na ana kanuni zake huyu Mungu wetu huyu. Akamsemesha Samueli usiku, akamwambia Samueli, Samueli. Yeye Samueli akadhani kwamba ameitwa na Eli. Akaenda akamwambia,